وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار. آمين. Tukianza katika darsa ya leo, tunataka kuwapa pongezi wale ambao Allah azza wa jalla amewafikisha wakafika katika hizi ayam al-ashr. Anasema Abdullah ibn Umar kwa hadithi ambayo imepokewa katika Musnad ya Imam Ahmad kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin afdalu a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al-amali fihinna min ayam al-ashr, yani ashr min dhil hijja, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hii hadithun sharif kwamba hizi siku 10 za Dhulhijja kwamba ndio siku ambazo ni tukufu zaidi kwa Allah azza wa jalla, ndio ambazo Allah azza wa jalla anapenda, anazipenda zaidi au zinampendeza zaidi. Kwa hivyo watu wanafaa kukithirisha katika kufanya atakbir, wao kusema Allahu akbar na kuswali kwa wingi, wa at-tahmid, na wao kusema alhamdulillah na kumshukuru Allah min sairi al-ibadat, wa min at-tahlili, na watu kusema la ilaha illa Allah, bimaana watu kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika mambo yote ambao wao wanafanya. Fahani'an lakum, wale ambao Allah azza wa jalla amewafikishia wakafika katika hizi ayam al-ashr. Katika siku ambazo tutaingilia, nataka tuchukue safari. Safari yetu inaanzia yaum Arafa, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameita yaumu hajjul akbar, siku ya hajj al-akbar. Na hapo bila ibada ya watu kusimama al-Arafa, hiyo haji haitimiki. Na wale ambao hawako katika haj, kuna sunna ambayo ametueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye imepokewa na Abu Qatada al-Harith ibn Rabi'i radhiyallahu anhu ardah, hadithi ambayo katika Sahih Muslim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa an saumi yawm Arafa, kuhusu mtu kufunga siku ya Arafa, faqala as-sawmu au siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, kwamba mtu ambaye atafunga siku ya Arafa, hapo ndo si au sehemu tunapoanza safari yetu, safari ya ibada, safari katika kilele cha hizi siku 10 ambazo Allah azza wa jalla amezitukuza zaidi na ambazo zinampendeza. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye atafunga yaumu Arafa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fadhila zake, ahtasibu ala Allah, mimi nahesabia kwa Mwenyezi Mungu. Wahtisabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Allah huwa haq, yeye kuhesabia kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba ni haki wa Allahu azza wa jalla, hata mkhini katika ile ihtisabu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwekea, akisema kwamba itasamehewa au mtu atafutiwa madhambi ya mwaka kabla hiyo Arafa yeye akifunga, na mwaka ambao utakuwa baada ya Arafa yeye kuifunga siku hiyo. Nasallallahu azza wa jalla an yuballighana. Na katika sunna au sunan za mtu kufunga, ya kwanza kabisa ni hadith ambayo amepokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadith ambayo katika Sahihain. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tasaharu fa inna fi as-sahuri baraka. Hasa mwanzo au hatua ya kwanza katika sisi kusafiri safari hii ya ibada, safari ya ayam al-Eid, safari ya kilele ya hizi ayam al-ashr, ni kwamba mtu ataamka kwa kufanya as-suhur. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaharu, ay fanyeni siku jambo ambalo linaitwa as-suhur, fa inna fi as-suhuri baraka. As-suhuri fi fathi as-sin, pale ambapo mtu anasema kwa Kiarabu as-suhur bi fathi as-sin, Bimaana ma yutanawalu fi wakti suhur, ni jambo au kitu ambacho kinachukuliwa aklan au shurba, mtu kuila au kuinywa wakati wa as-suhur. As-suhur huwa akhiru al-layl, ni pale mwisho wa usiku. Asa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika hii ibada adhima akisema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni hii suhur, kuleni hii sahur, kwa hakika katika kula sahur kuna baraka. Wa min albarakat hiya kathira, baraka ambazo zipo katika sisi kula suhur, mimma hunaka mimma ittala'na alaiha wa hunaka mimma khafi alaina, kunazo ambazo sisi katika baraka ambazo ziko katika sahur tunazijua, maulama wanazijua, talabatul ilm wanazijua, na kuna zile ambazo hazijulikani. Wa minha awalan ni mtu kupata baraka ya kufuata sunna au kusibu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innaha akbaru baraka. Yule mtu ambaye ataamka akitaka kukula suhur, nayo ni katika siku ambazo zinampendeza Allah azza wa jalla mtu kufanya amal ndani yake, mtu kufuata hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni baraka ya kwanza, isabatu sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam min hadha al-ashr, hadha awalan. Wa min albarakat walfawaid litanawul au fi tanawul as-suhur, kadhalika katika baraka ambazo mtu anaweza kupata au zinapatikana na fawaid mtu akikula suhur, nayo ni mtu kupata nishat, kupata nguvu, kupata bashasha, yeye kuweza kufanya ibada, ibadat, iwa ima ni yeye kuinuka kuswali. Maanake mtu ambaye hana nguvu mwilini mwake itakuwa ni ngumu kwake yeye kwenda kutekeleza ambalo ni wajibu kwake, min as-salawat wa dhikri llahi azza wa jal, mtu kujisisitiza na kufanya subra katika yeye kufanya dhikri ya Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani inahitaji nguvu, nayo hiyo nguvu inapatikana katika mtu kukula chakula cha suhur ili aweze kupata taqa yeye kufanya ibada. Wa min fawaid aidan, na kadhalika katika faida ambazo zinapatikana mtu akikula suhur ni mtu kukaa mbali na tabia ambazo zinaambatana na mtu ambaye ako na njaa. Inajulikana kwamba mtu ambaye ameshikamana na njaa au njaa limemkumba, subhanallah, huenda akatumia lafdhi ambazo hazifai, huenda ikamchukua ghadhabu na hasira kwa upesi. Hasa ikiwa atakuwa amekula suhur, itamweka mbali na vitu ambavyo huenda ikaribu saumu yake. Naam, nayo ni maarufu tukiangalia watu ambao wamefunga khasatan fi Ramadhan, fi izzati Ramadhan, pale ambapo watu saumu imebana baada al-asr, watu huku wakienda mbio wakitafuta iftar, watu huwa sur'an ila al-ghadab, maanake huenda wengi wao hawakula suhur kisawasawa. Fa min al-fawaid wal albarakat almawjuda au almutaha fi tanawul as-suhur ni mtu kukaa mbali na hizi tabia. Na kadhalika min alfawaid ambazo mtu anapata katika yeye kukula suhur ni kwamba ataiona kwamba hii ibada ni rahisi, itampatia taka yeye kuweza kufunga zaidi. Manake mtu ambaye anachukulia jambo kwa ugumu na shida, huenda ikamchosha baadaye akaiwacha. Sasa mtu akiamka, akiinuka, akinyanyuka, akiila hii suhur, inakuwa ibada yake ya saum ni rahisi, anaweza kuitekeleza kwa urahisi. Fa hunaka barakatun wa fawaidun adhima wa jamma fi tanawul as-suhur. Ziko fawaid nyingi, watu ambao wanataka kujua katika hizo fawaid wanaweza kurejelea katika kutub za sharh hadith, wa yurajiuna al-ulama wa talabatu al-ilm. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika chakula ambacho kinapaswa mtu kuila wakati wa suhur, anasema kwa hadithi ambayo imepokelewa kwa Musnad ya Imam Ahmad kwamba hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ardhah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada an yasuma falyatasahhar bi shay, yule ambaye anataka kufunga basi yeye achukue suhur, ale daku, ale chochote kile, bishaiin, na akatumia kalima ya shay, bimaana mtu anaweza kula chochote kile, iwe ni maji anywe maji, iwe atakula tende, iwe atasonga sima ale sima, iwe atakula wali au ale chapati, chochote kile ambacho atakila Wakati wa suhur, jaza lahu, atakuwa imemtosheleza yeye kuila ile suhur bi ayi shay'in kan. Tukiangalia lafdhi ambayo ameitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi hadithi mbili, hadithi ya Anas bin Malik na hadithi ya Jabir, anasema tasaharu wa man arada an yasuma falyatasahhar bisighati al-amr, wal amr inda al-fuqaha yaqtadhi al-wujub. Asa nini inaitoa, ni nini hukumu ya mtu kukula daku, mtu kukula suhur? Wanasema al-ulama kwamba as-suhur, at-tanawul as-suhur ni sunna muakkada au ni mustahab, ni sunna ambayo imetiliwa mkazo au inapendezwa mtu kuichukua suhur. Wama huwa sarif min alwujub bilafdhi ash-shari', na nini ambayo inaitoa katika hukumu ambayo imekuja katika hii sigha, katika hizi hadithi mbili, ni fi'li ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu kana yuwasilu sawma yawman au yawmain biduni an ya'kula as-suhur. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia katika Sahih al-Bukhari katika babu wisal saumi nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuatiliza yeye kufunga, alikuwa akifunga siku mbili, siku tatu au akthar bila yeye kukula daku katikati yake. Naam, inaitwa wisalu saum. Na masahaba kadhalika walijaribu kufuatiliza au kupatiliza tendo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaonyesha kwamba si lazima mtu kukula as-suhur bifi'lihim hadha, inakuwa inashuka kutoka alwujub inarejelea katika alistihbab. Wallahu ta'ala a'lam. Ama katika bora ambazo mtu anapaswa kukula katika suhur ni jambo ambalo tumeipata au hadithi ambayo tunaipata katika Sunan ya Abi Dawud, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ardah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni'ma sahuri almu'mini at-tamru, kwamba bora katika daku suhur ya mtu ambaye ni muumini, Allahumma ja'alna minal mu'minin, ni mtu kula tende. Hasa hiyo ndio inakuwa ni bora katika vyakula ambavyo yeye ataikula katika suhur. Na tukiangalia subhanallah, mtu kabla yeye kufunga ale tende, na baada yeye kufungua au punde ambapo yeye anafungua afungue na tende. Maanake tende, atiba au watu wa sayansi, wanasayansi wanasema kuna fawaid adhima. Chakula cha tende ina min aqsam alghidhaiya kulliha, inafunika nyanja zote za vitu ambavyo mtu atahitaji katika yeye kufunga, hasatan iko na sukari glucose ambayo inapatia mtu taka, inampatia mtu nguvu, inamsaidia mtu yeye kutulia, inamsaidia mtu yeye kufanya vitu vyake bila yeye kuishiwa na nguvu kwa urahisi. Naam, fa ni'ma sahuri almu'mini at-tamru, kama amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hii hadithi. Tushaingilia sasa kwa safari yetu, tushakula suhur, tumeshaanza kufunga, tumekuja kuswali salat al-fajr, tumehudhuria salat al-fajr yaum al-Arafa, tumekuja msikitini tushaswali. Anatuambia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ardah kadhalik kwa hadith ambayo imepokewa na Ad-Daraqutni, anasema salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-subha yawm al-Arafa, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliswali sala ya alfajiri yawm Arafa, faaqbala alaina, kisha akageuka. Kuna sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza kutufunza hapa yaumu Arafa, baada sisi tushaswali salati as-subh, sisi tumeamkia na kufunga, tushaswali salati al-fajr, tushaswali sunna za ratiba kabla al-fajr, sunna za fajr, tushaswali fajr. Sasa baada ya sala nini inapaswa mtu kufanya? Anasema Jabir bin Abdullah akiendelea, fa aqbala alaina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqal, akageuka akisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, hamna mtu ambaye ametukuzwa ama ni mkubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah azza wa jal. Allahu akbar walillahi alhamd, na sifa zote za himdi ni za Mwenyezi Mungu. Tukiangalia lafdhi ambayo ameitumia Ad-Daraqutni kwa hii hadithi ya Jabir bin Abdullah ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta sighatu takbir akisema Allahu akbar mara tatu kwa hii dhikri yote, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd.
Na hii ni sunna ya at-takbirat al-muqayyada, ni takbirat ambazo zinaletwa kwa wakati maalum, nazo ni baada salawat, zinaanza min ba'di salati subhi yaum Arafa. Hasa hii ni sunna ambayo tunaingilia sunna mpya, si sunna kama zile zingine za takbirat al-mutlaqa, watu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd, wakiwa manyumbani, wakiwa makazini, wakiwa njiani, wakiwa sokoni, kokote kule, wakiwa mtu yajiegemeza yataka kulala, mtu yuko msikitini, wa nahwi dhalik. Inakuwa ni takbirat almutlaqa, mtu kuisema hizi takbir katika siku zote zile. Nayo hii takbir mtu anafaa kuileta, anapaswa kuileta kuanzia awal ayyam Dhulhijja mpaka mwisho au asr ayyam at-tashriq. Inaendelea hii hadith kitueleza kuhusu takbirat almuqayyada kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea na hizi takbirat almuqayyada, yani baada salawat almaktuba, baada sala zote za faridha kuanzia sabihatu yaumi Arafa ila akhiri au ila asri thalithi yawm au akhiri yawm at-tashriq. Aliendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzileta hizi takbirat almuqayyada baada kila sala mpaka siku ya tatu يوم التشريق، بمعنى 13، يعني 13 من أيام التشريق، siku ya 13 ya Dhulhijja baada salat al-asr alikuwa akileta hizi takbirat almuqayyada akisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Imepokewa sigha nyingine kwa lafdhi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, akisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Akasema Allahu akbar mara mbili, kisha akasema akaleta tahlil baina yake, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, kisha akamalizia walillahi alhamd. Hii ndio sigha ambayo alikuwa akisema Abdullah ibn Mas'ud. Nayo kuleta takbirat almuqayyada kuanzia baada salat alfajr min yawmi Arafa ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile tumeibainisha, na kadhalika ilikuwa ni amal as-sahaba minhum Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa Ibn Abbas radiyallahu anhum jami'an, wote wakiwa wakileta hii ndio ilikuwa ni fi'li yao, wakileta takbirat almuqayyada kuanzia baada salat al-Eid. Nayo ni katika madhhab ambayo imechukulia madhhab ya al-Hanabila wa Shafi'iyya kadhalik wa ghairuhum min salaf, wakichukua kwamba hii ndio sunna ya watu kuifanya kuanzia sabihata baada salati yawm Arafa. Tukishaendelea safari yetu ikiendelea, tutaswali salat al-Eid, tunaendelea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwa amal nyingine ambayo ni fadhil, amal ambayo inakuja khasatan katika yawm Arafa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba afdalu dua, afdalu dua, bora katika dua, duau yaumi Arafa, ni dua ambayo mtu anaisema yaumu Arafa. Na hii hadithi imepokewa katika Sunan at-Tirmidhi, ameipokea at-Tirmidhi min tariqihi an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya kwamba bora katika dua ambazo mtu ataziomba ni dua yaumu Arafa, hasa ibada ambayo watu wanafaa kujisisitiza nazo katika siku kama hii, siku ambayo ni fadhil, ni watu kuleta dua kwa wingi. Akiendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema wa khairu ma qultu, wa khairu ma qultu. Watu wengi wanakosea wakileta lafdhi ya hii hadith wakisema wa khairu ma da'awtu. Haijakuja katika hadith wa khairu ma da'awtu, la, ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni mtu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Mwenyezi Mungu, wahdahu, yeye peke yake, la sharika lah, hana mshiriki kwa mulki yake na uungu wake, lahul mulku wa lahul hamd, kwake ni ufalme na kwake ni sifa zote ambazo hazina upungufu, sifa zote za kumpokesha na kumsifu Allah azza wa jal, wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah azza wa jal ni muweza kwa kila kitu. Hii ndio bora katika mtu anapaswa kusema katika siku hii, siku ya Arafa. Katika sharh ya hii hadith anasema Imam Mubarakfuri rahmatullahi alayhi kwamba watu ambao wanasema au wanafasiri maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khairu ma qultu, kwamba wanaifasiri kwamba da'autu, kwamba hii ni dua, walaysa kadhalik. Tukiangalia au tukipeleleza haya maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni bora ambayo mtu anapaswa kusema yeye na watume ambao wamemtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhikr. Haya maneno ni dhikr, walaysa bidua. Haya maneno ni dhikr na sio dua. Kwa hivyo nini maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli? Yeye kusema maneno haya ni kwamba afdalu dhikr ambayo mtu anapaswa kusema ni maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naye akaileta jamaa baina maneno ambayo amesema kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu du'a du'a Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli, ni kwamba kabla ya mtu kuomba, kabla ya mtu kuleta dua kwa siku hii ya Arafa, anafaa kuitanguliza na yeye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kisha akiomba, kisha akisema tena, inakuwa ni tawtia ya yeye kuleta dua kwa siku hii ya Arafa. Sasa tushajua kwamba amali ambayo ni bora zaidi au dua ambayo ni bora zaidi ni dua ambayo mtu anaiomba yauma Arafa. Manake Mwenyezi Mungu ameshuka ila samai dunia, kama vile Aisha radhiallahu anha wa ardhaha anatueleza kwamba miongoni ama masiku ambazo zinapendeza mno kwa Allah azza wa jal ni yauma Arafa wa yauma an-nahri, ni siku ya al-Arafa, siku ya tasi min Dhulhijja, pale ambapo mahujaji wameenda kusimama katika jabali ya Arafa wakileta dua, na siku ya mtu kuchinja, bimaana siku ya yaum al-Eid wa huwa al-ashir, siku ya 10 min Dhulhijja. Ikiwa Mtume Aisha radhiallahu anha anatueleza kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo iko katika Sahihain, kadhalik iko katika Sahihi Muslim, kwamba Allah azza wa jal innahu la yudni, kwamba yeye huja karibu, huja mpaka samai dunia, huku akisema ni nani ambaye yaniomba, kama vile anafanya katika thuluth al-layl al-akhir. Wa tasawwar yawm Arafa, kuanzia thuluth al-layl al-akhir, usiku ambao watu wanaamkia ibada ya Arafa, Allah azza wa jalla kishashuka ila samai dunia na anaendelea kusikiza, kukubali dua za watu ambao wanaomba mpaka maghrib ya siku kama hii, siku fadhil. Fala tabkhalu ala anfusikum bidua, msijizuie, msifanyie bukhl, msijizuie nyinyi msijinyime katika nyinyi kufanya dua na kufanya ibada katika siku hii fadhil ambayo Allah azza wa jalla anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba bora katika dua ni dua ya yaum Arafa. Tushafuturu, tunaendelea na safari yetu, tushafuturu yaum Arafa, tushamaliza ibada ya sisi kufunga. Kuna khata ambao watu wengi wanaingilia nayo, ni hadithi ya kwanza ambayo tumeichukua, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo katika Musnad ya Imam Ahmad, kwamba hamna siku ambazo zina utukufu zaidi wala zinapendeza watu kutenda ndani yake zaidi kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja. Siku 10 hazijaisha, ni siku 9 peke yake ambazo watu wametenda, na watu wametenda hii ibada ya somo katika siku ya 9. Subhanallah, ikifika Lailatul Eid ya hii siku ya 10, usiku ambao watu wanapambanukiwa na Eid, watu wanaitekeleza usiku hii, ya imma ni katika kusikiza aghani, ya imma ni katika kuangalia musalsalat, ya imma ni kwenda katika asuq, watu kwenda kutafutana wavulana na wasichana kufanya maasi na fawahish, ya imma ni watu kwenda kunyoa namna ambazo haipendezi, watu kununua libasa ambazo hazipendezi, ilhali ni siku ambazo ni tukufu zaidi kwa Allah, bado hazijaisha, bado nafasi ya ibada zipo, bado hadithi ya Aisha ambayo ameipokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba bora katika masiku kwa Allah azza wa jal ni siku ya Arafa na yaum an-nahri, siku ya Eid. Bado haijaisha, watu wanapaswa kufanya ibada, nayo watu wanafaa kuitekeleza, ya imma ni katika qiyamul layl, watu kuamka usiku na kuswali, ya imma ni katika watu kusoma Qur'an, ya imma ni watu kuendelea na takbirat al-mutlaqa, watu kuleta takbirat Ima wawe njiani, ima watu wawe ofisini, ya ima watu wanajitayarisha kwa sala ya Eid, wanajitayarisha kwa kufanya vitu vya ambavyo vinampendeza Allah azza wa jalla min al-ibadat wa ta'at. Tushamkia yaum al-Eid. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anapaswa kuoga, mtu anapaswa kuoga yaum al-Eid, na katika kuvaa mavazi ambayo ni bora zaidi, na bora katika mavazi lirijal ambazo watu wanafaa kuvaa ni nguo ambazo ni nyeupe. Anatuambia Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa hadithi ambayo amepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ilbasul bayad fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum, vaeni mavazi ambayo ni nyeupe, kwa hakika hizo ndio bora katika mavazi zenu, na mnafaa kuwakafini wafu zenu kwa kafan ambazo ni nyeupe. Naam, kwa hivyo yapaswa kwa rijal ikiwa watachagua nguo za kuvaa yaum al-Eid wachague nguo ambazo ni nyeupe, wazitumie yaum al-Eid. Tukimalizia hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Bara bin Azib radhiyallahu anhu arda, anatueleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, awwalu ma nabda'u yawmuna hadha, kitu cha kwanza ambayo watu wanaanza nayo siku ya Eid, yani baada salat al-Eid, watu wasali Eid, watu wamehudhuria msalli al-Eid, as-salah. Anasema jambo la kwanza watu wanafaa kuhudhuria katika siku kama hii, siku ya Eid, ni as-salah, ni watu kusali. Amemsikia Bara ibn Azib Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya baada as-salah kwa khutba. Amesikia Bara ibn Azib Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema haya maneno katika khutba, na hiyo khutba ni baada as-salah. Fa fi hadha alhadith yaonesha kwamba kuna umur, kwamba jambo la kwanza watu wanafaa kufanya siku ya Eid ni kuswali, na baada ya kuswali kuna khutba. Na maneno haya ambayo anatunukulia Al-Bara ibn Azib ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema maneno haya katika khutba baada salat al-Eid. Na khutba ya salat al-Eid ala al-arjah ni khutba moja walaysa khutbatain. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta wadhi, akawaeleza watu, akiendelea katika hii hadith, thumma linanhar, kisha baada ya yeye ashaswali, watu washaswali, baada ya hapo wanaelekea katika ibada ya kuchinja, kuonesha kwamba sunna ama jambo au ibada ambalo linatekelezwa baada ya kuswali katika hii Eid al-Adha ni watu kuelekea kuchinja. Nayo ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba haonji chochote hii siku ya Adha ila kwa jambo ambalo yeye amelichinja, kuonesha mubadara, watu wanapaswa wao kuchinja kwa upesi. Khutba ikiwa italetwa, khutba ikiwa ni fupi, ili watu waende wakatekeleze ibada hii. Watu hawajakula, watu bado wako na njaa, waende wachinje na wale katika nyama ambao wao wametoka kuchinja. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya Umm Atiya radhiyallahu anha wa ardaha, hadithi ambayo katika Sahihain, Sahih al-Bukhari bidhat, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha watoe kila mtu nyumbani, hata alhuyadh wa dhawati alkhudur, hata wale ambao wako wasichana vijana ambao wako katika haidh, wako katika siku zao, walikuwa wanaamrishwa watoke nyumbani. Wale ambao bado ni wanawali hawajaolewa bado watoke waende wakahudhurie musalla almuslimin, wakahudhurie pale ambapo watu wanaswali salatul Eid, na wahudhurie dua ambayo itaombwa yaum al-Eid, kuonesha kwamba kuna fadhila katika watu kuhudhuria dua ya jamaa, watu kuhudhuria jamaatul muslimin katika siku kama hii. Ama akiendelea Umm Atiya akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha faliyatazilna alhuyadh musallahun, wakae mbali wale ambao wako na haidh, wakae mbali na wao kuketi katika msala. Lakini vile vile dua waihudhurie, Khutba ambayo italetwa baada يوم al-Eid ni watu waihudhurie, waisikize, wakadhalika an-nisaa was-sibyan. Wallahu ta'ala alam. Hii ni kwa ufupi katika baadhi sunan ambazo tunapaswa kutekeleza katika يوم التاسع na يوم عاشر, na tunaendelea kupatiana tambihi kwamba siku ya Eid si kwamba ni siku ambayo watu wanapaswa kuingia katika al-maasi, ni bado siku ambazo ni tukufu inda Allah azza wa jalla, ni bado siku ambazo al-amalu salih zinapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wasikate tamaa, watu wasiishi nguvu, isiwe kwamba ushaswali Eid khalas hautaswali tena salawat, hautahudhuria tena sala katika masjid, wewe hutaonekana illa Allahumma ba'da al-Eid. La, bado ni siku ambayo ni fadhil, na vile vile kama vile amalu salih inapendeza inda Allahi katika siku hii, vile vile maasi inamchukiza zaidi, na huenda ikafanywa mudhaafa, ikafanywa zaidi, ikapigwa maradufu mtu akifanya maasi katika siku kama hii, siku ya Eid. Nasal Allah azza wa jalla bimannihi wa fadlihi wa karamihi an yufaqihana fi ad-din wa yu'allimana at-ta'wil. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.